Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumekubali mwaliko, tumekuja. Kitu nitasema kuwa mchezo ulikuwa mzuri, nimemalizika vizuri, timu zote zimeonyesha ubabe. Nafikiri kwa sehemu yangu wachezaji wangu nafikiri wamechezesha wengi wale ambao hawajawahi kupata ile muda wa kucheza, dakika za kucheza. So kwangu naweza sema kuwa wamenionyesha kitu. Ni ile tu maybe striking force bado tujaweza kuweka mpira kambani, lakini nasema nashukuru vijana wote na nawapongeza, wamecheza mpira mzuri, wamenionyesha kitu ambapo kuwa siwezi kuwa na doubt na timu yangu. Kitu cha pili kiongezea upande wa Stand, wana timu nzuri. Kijaribu kuona kusema vile selection wamejaribu kuokota kufuata huku na huku, nafikiri wamechukua vijana wengi wana experience, wana uzoefu, alafu pia wamecheza ligi kubwa ambao wana uwezo mkubwa. So hauwezi sema kuwa nao itakuwa kuwa ni timu inapitiwa. No, mimi nasema kuwa ni timu nzuri sasa hivi. Kwa Stand sasa hivi kama wataweza kuendelea hivi na wapate support kubwa, nafikiri wanaweza kwenda kurudi katika ligi kuu msimu unaokuja.
Wewe timu yako iko ligi kuu tayari, lakini Stand United wao ndo wananyemelea kwenda ligi kuu baada ya kushindwa kipindi kilichopita. Nini unaweza kuwaambia sasa Stand United hatimaye kama ikiwezekana muungano wote huko ligi kuu baada ya msimu kumalizika?
Mimi nafikiri neno moja ambao mimi husema always, najaribu kuangalia mashabiki wa nyumbani. Kwanza tupende timu yetu ya Stand. Kwanza, unaona? Tukishaipenda timu yetu ya Stand, vile mmekuja unaona umati umekuwa, watu wamekuwa wengi. Tukiweza kupanda timu yetu kwanza, bila shaka vijana watakuwa na morale na watacheza mpira kujitolea. Lakini ikiwa kama nyinyi mnaangalia tu timu mbili hizi, then mnasahau Stand, then tutashangaa sana na kuweza kuona kuwa Stand itakuwa kila mwaka inang'ang'ana tu, kila mwaka inang'ang'ana. Lakini naomba wale fans wote, wale mashabiki wote wa Stand waje karibu, wakae na timu na waweze kuona kuwa naipa support hiyo timu yao. Vile wamefanya leo, wamesupport dakika za mwisho, ndio unaona wana support. Dakika za kwanza wamekuwa wamenyamaza wote. So sasa hizi ni jukumu lao,
Wachezaji wa Stand United inahitajika huku jukwaa kuu kwa Mheshimiwa Mkurugenzi wa wilaya, lakini pengine kuna neno zuri tutaenda kulipata.
nao fans wa Stand waweze kuja kusupport timu na wasonge, waweze kupeana support kubwa kwa hii timu. Bila shaka kama vijana wanacheza hivi mpira, bila shaka naona kuwa Stand msimu unaokuja watakwenda
Hongera sana timu zote mbili kwa kazi nzuri inaonekana hapa jiji la Mwanza, lakini pia Stand United kwenye siku
Mwalimu, wewe timu yako inashiriki ligi na mmeanza hivi karibuni, mnaendeleaje unafikiri?
Kitu nitasema kuwa mimi mgeni kwa timu, lakini si mgeni kwa soka Tanzania.
ya wana yes. Basi mpaka hapo
Nimekuwa Tanzania, nafikiri Tanzania kama naweza sema kama nyumba yangu ya pili. Kile nitasema kuwa timu yangu nzuri na najaribu, manake sasa hizi ukiangalia kuna hii break iliyokuja ya nini imetokea ya international break, imenipa kipindi kizuri sana kuweza vijana wangu kuweza kupumzika, manake majeruhi wako wengi sana.
Tunamsikia sana.
So kile ambao nasema kuwa wakiwa watakuwa ready na watakuwa wako ima na wamepona, mimi najua timu yangu itafanya vizuri kwa msimu huu.
Shukrani mwalimu.
Asante. Kwanza nashukuru kupata mechi kama hii yenye ushindani kidogo na timu iliyokuwa juu zaidi yetu katika madaraja. Imetuonyesha kwamba mazoezi tuliofanya, sehemu gani ambayo tunatakiwa tukazie, sehemu gani tufanye kazi ili kuelekea katika mashindano yetu ya championship.
Na timu yako unaionaje Stand United?
Timu yetu nzuri, lakini bado ina changamoto ndogo ndogo kwa sababu wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Na katika mechi tuliocheza hii ndio mechi kidogo tough kidogo. Vile tumecheza mechi mbili pia hivi, lakini mechi hii imetupa picha kidogo kuonyesha huyu na huyu akicheza anakuwaje na huyu na huyu anakuwaje.
Kwa muda uliobaki kuelekea katika michezo ya kwanza Championship, nafikiri kwa yale mapungufu ambayo umeyaona, ina muda unatosha kufanyia kazi.
Mimi nafikiri mapungufu sio mengi kwa katika mechi ya championship, kidogo pale kwenye umaliziaji, hasa kwenye kupiga na kuwahi watu kwenye shooting pale watu wanakuwa wana delay sana, na vitu vidogo ambavyo tunaweza tukavirekebisha kwa muda mfupi vikatuletea tija.
Mwalimu, mchezo unaona kwamba katika timu yako moja eneo ambalo bado lina changamoto kwa haraka haraka ni eneo la umaliziaji. Unakwenda kujipanga vipi kuhakikisha kwamba mechi yako ya kwanza ya championship eneo hilo linakuwa liko salama zaidi?
Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunafanyia kazi hasa uharaka wa wachezaji na kusetiana kama tukaa Ulaya setiana, nafikiri ni kitu ambacho katika muda huu tunaweza tukafanyia kazi angalau katupa mwangaza kidogo.
Unaambia nini mashabiki wa Stand United?
Mashabiki naambia watupe support. Timu yetu iko vizuri na tutafanya vizuri, wasikate tamaa, waje kusapoti, sisi tutakuwa tayari kwa.
Shukrani mwalimu.
Mwalimu, ukimalizia jina.
Mimi naitwa Ignas Mteki.
Asante.
Mheshimiwa Mboni Mhita, Ambaye amenituma kwenye hii siku ya wana. Napenda kuwashukuru na kuwapongeza mashabiki ambao wameweza kufika kuiangalia timu yao ya Stand United, chama la wana Yes Yes Yes, wakimenyana na timu ya Pamba kutoka jijini Mwanza, na Pamba iko ligi kuu na tunafahamu kwamba matokeo yamekuwa ni bila bila. Kwa hiyo nawashukuru sana na kuwapongeza mashabiki, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambao ni Mhita, nataka niwashukuru uongozi wa Pamba Football Club kutoka Mwanza, lakini kipekee wachezaji wa Pamba pamoja na mlezi wa Pamba ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mtanda, wote kwa pamoja kuweza kushirikiana na kuiruhusu timu yao ya ligi kuu kuja kucheza hapa CCM Kambarage kwenye hii siku ya wana. Lakini baada ya shukrani hizo, nataka kusema ya kwamba la kwanza ambalo lilikuwa linafanyika leo ilikuwa kukiona kikosi chetu ni kikosi cha namna gani, na kwa haraka haraka, kabla hata sijazungumza na mtu yeyote, mimi mwenyewe nimewaangalia vijana wakicheza hapa, kuna mabadiliko makubwa. Msimu huu tumeanza na kikosi kizuri zaidi kuliko kikosi ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita. Sasa nini ambayo iko mbele yetu kama kazi, kama wana Stand United na kama mkoa wa Shinyanga, ni ku mobilize resources, ni kushirikiana na wanajamkaya na kampuni ya Jambo na wakurugenzi wake ambao wamekuwa wakisapoti timu hii kwa hali na mali usiku na mchana, kuweka nguvu za pamoja, kuleta wadau pamoja ili tuweze kuwa tuna uwezo wa kuisukuma hii timu mbele. Hii timu haitaenda mbele kama haitakuwa na fedha za kuhakikisha kwamba timu inasukumwa kwenda mbele. Kwa hiyo tuna jukumu hilo kama serikali kuhakikisha tuna mobilize wadau wote wanakuja pamoja ili tuweze kupata kile kitu ambacho tunataka. Nina matumaini makubwa kwamba kwa kikosi hiki ambacho tunaanza nacho ni kikosi cha moto zaidi kuliko kikosi cha mwaka jana kama nilivyosema. Lakini la pili, tukitengeneza resources sawasawa na tukashirikiana na kampuni ya Jambo sawasawa, nina uhakika kwamba msimu huu tofauti na msimu wa mwaka jana, huu ni msimu ambao wala hatutacheza playoff na mtu yoyote, tutapata nafasi ya kwenda ligi kuu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naendelea kwenda kujifungia na wenzangu ili tuweze sasa kutekeleza mikakati ambayo tumejiwekea kuhakikisha kwamba timu yetu sasa inajenga yale matumaini ambayo wanashinyanga walikuwa wanayategemea.
Asante sana mkuu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi na swali kidogo. Moja ya changamoto kubwa ya vilabu vingi kushindwa kufanya vizuri ama kushindwa kwenda mbele ni ushirikishwaji, lakini pia mrejesho kwa wadau. Pengine hili kama mlezi wa Stand United umejipanga kuliweka vipi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya?
Kwenye eneo la ushirikishwaji kama nilivyosema, lazima tu mobilize wadau ili uendeshe timu katika ngazi hii ya NBC Championship. Lazima uwe na wadau ambao ni wa uhakika, lakini pia lazima uwe na kampuni ambayo ni very supportive, inatoa support kubwa sana. Bahati nzuri kwa Shinyanga, swala la kuwa na kampuni ambayo inajitoa kufa na kupona, yani inajitolea usiku na mchana kusapoti timu yake, hilo hatuna problem. Hilo sio shida kwa Shinyanga. Kwa Shinyanga shida ambayo bado ipo ni mobilization ya wadau, ili kuhakikisha kwamba wadau wanakaa pamoja, wanashirikiana na kampuni ambayo inajitolea kufa na kupona, ambayo ni kampuni ya Jambo, ili mwisho wa siku tuweze kupata tija ya kile ambacho tunafanya. Na hapo sasa mrejesho utakuwa automatic kwa wananchi, kwa sababu hivi vitu viwili vikiungana automatically wananchi watakuwa wanaona mrejesho moja kwa moja, na wataona mrejesho uwanjani. Timu itakuwa haisuisui, timu itakuwa ikiwa ina matatizo katika idara fulani, kama ni kiungo ama eneo fulani, watu wataona mabadiliko ya haraka, wanapata kiungo mzuri, labda wanapata mshambuliaji mzuri, timu haiwezi ikakwama. Kwa hiyo kwenye eneo la mrejesho hayo ndio yatakayotokea, lakini kama nilivyosema, kama mlezi wa hii timu katika ngazi ya wilaya, lazima niendelee kujifungia na wenzangu, lazima tumobilize wadau ili katika msimu huu tuwe tuna msimu tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya, na nimesema sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kuifanya hiyo kazi.
Shukrani.
Asante.
Kwa jina la mtaani naitwa Salum Bonge aka Salum. Cha kwanza namshukuru Mungu, kila kitu ni Mungu.
Alafu cha pili nashukuru viongozi wote. Cha tatu na timu yangu kweli ni nzuri, japokuwa tumetoa draw na Pamba. Huu ni mwanzo, safari bado tunaanza, lakini timu yangu nimeiona ni nzuri, sio siri.
Una matarajio gani kwa kuiona timu kwa mara ya kwanza?
Siku zote matarajio huwezi ukafanya wewe tu, lazima na viongozi wapo kama hao walivyokuja mkuu wa wilaya nani. Kwa hiyo nina matarajio mazuri, kama wamekuja hivi wamesikia wito, basi tunaomba wasituache, kwa sababu vilio vingi vinatokea mtaani, tunaumia sisi ambao tunaotembea mtaani, tunaojulikana. Basi tunaomba watushike, kweli timu yetu ni nzuri, tufike sehemu ahadi, tusilete yale mambo ya kuishia njiani.
Kikosi kimetangazwa, mmekiona na mmekiona kikicheza uwanjani. Yapi mnaweza kuwaambia wachezaji ambao wametambulishwa leo hapa pamoja na kazi ambayo iko mbele yao?
Kazi yao kwanza, mimi nawasapoti wachezaji wangu, wanacheza vizuri, afu ni wachezaji ambao sio wale wageni kwenye game, ni wachezaji ambao wanaujua mpira wa ligi ya daraja la kwanza, ligi yoyote ile, yani yoyote ataokuja yani vibaya akawadharau, mimi nawachukua. Cha kwanza ni hicho.
Shukrani Bonge. Shukrani Bonge.
Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed Bakari, ni mkazi wa Shinyanga mjini. Nimefurahi kwa tamasha la leo, limetaradadi kweli. Nimeona wachezaji pande zote mbili, Pamba Jiji nimeona wachezaji wazuri, Stand United wachezaji wazuri, pia tumefurahi wana Shinyanga.
Umeiona vipi Stand United na matarajio yako kwa msimu huu unaoanza wa Championship?
Stand United imesajili wachezaji wazuri, tutegemee mambo mazuri, wachezaji wana experience. Ukiangalia kuanzia goalkeeper, mchezaji wa ndani, kocha walionea msimu uliopita, bado wanaendelea kuwa na mazuri yaliyopita.
Nini labda pengine wito kwa mashabiki wenzio kuipa company Stand United, kwa sababu wanasema mashabiki ni wachezaji wa 12?
Sisi kama mashabiki tunachotakiwa tuwape support wachezaji wote waliosajiliwa, kwa sababu ukiangalia wachezaji ni wazuri, wanajitoa kwa hali na mali. Timu pia inapohitaji msaada wa mashabiki, tujitokeze kwa wingi kuweza kuisupport timu yetu.
Malizia na jina.
Yote kwa yote, tunashukuru kwa serikali yetu ya mkoa wa Shinyanga, akiwepo mkuu wa mkoa Mboni Mhita, mkuu wa wilaya, wote wametusapoti, akiwemo mkurugenzi mkuu wa Jambo Group Suleiman Hamis. Wote hao wametusapoti kwa nafasi kubwa mpaka kutaradadi katika mechi ya leo. Tumeenjoy, tumefurahi, asanteni sana.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.